Nini?
What should I do now?
Nifanye nini sasa?
Because the devil who wants you to be distracted.
Shetani anataka wewe uvurugike, yani usumbuke.
The campaign finished.
Kampeni imeisha,
The fast of Daniel finished.
mfungo wa Danieli umeisha.
Now you don't need to read the Bible as you were reading before.
Kwa hiyo sasa hivi hauhitajiki kusoma Biblia kama ulivyokuwa unasoma mwanzoni.
Now you go back and get distracted with cell phones and many other entertainments.
Yaani sasa hivi unaenda unajivuruga wewe mwenyewe na vitu vingine huko mitandao, yani burudani tofauti tofauti,
And you lose that connection, that relationship you created with God.
na unapoteza ule ushirika ambao uliutengeneza na Mungu.
Here in 1 Peter chapter 5
Sasa Petro wa kwanza 5
and on verse 8,
mstari wa 8.
it is God is calling our attention
Kwa hiyo Mungu anatuita tuwe makini
for us to not be distracted.
ili tusisumbuke au tusivurugwe.
The Bible says, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
So that is it.
Kwa hiyo ndio hivyo.
It's not because you received the Holy Spirit that the devil is not going to try to attack you, to come against you.
Kwa hiyo sio kwamba umeshampokea Roho Mtakatifu basi shetani hawezi akaja akakuvamia akakushambulia.
If it was like that, we wouldn't have pastors and assistants that leave the work of God.
Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, kwa hiyo tusingekuwa na wachungaji mashemasi ambao wameacha kazi ya Mungu.
So what I want to understand
Kwa hiyo anachokitaka wewe ukielewe
is that now, more than ever,
ni kwamba sasa hivi zaidi ya yote, kama Biblia inavyosema, uwe na kiasi na kingine ufanyaje?
as the Bible says, for you to be sober, and what else? I sorry, I cannot hear you.
Pamoja pamoja, muwe na kiasi na kufanyaje?
Vigilant.
Kukesha.
So you have to check and see,
Kwa hiyo unatakiwa uangalie uone,
because the devil is going to try to take you now where you came from.
kwa sababu shetani atajaribu kukurudisha kule ulikotoka.
So 50 days preparation for the Pentecost day.
Kwa hiyo siku 50 ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya siku ya Pentekoste.
You were in that spirit.
Ulikuwa kwenye roho, ulikuwa unasoma sana Biblia,
You were reading more the Bible. You were consecrating your life.
ulikuwa unayatakasa maisha yako,
Then you engaged yourself in the fast of Daniel.
ukaingia wewe mwenyewe kwenye mfungo wa Danieli.
And when it finished last Sunday,
Alafu mfungo ulipomalizika Jumapili iliyopita, alafu unasema sasa,
maybe you said, oh, now I can go back. Now I can watch my series. Now I can watch my movies. Now I can watch my soap operas.
Sasa ninaweza nikaangalia tamthilia zangu, nikaangalia movie zangu, nikaangalia vitu vyangu.
As if it was a burden for you.
Yaani kama vile ilikuwa ni mzigo.
And the devil, he knows that.
Na shetani analijua hilo.
And now, even though if you have received the Holy Spirit,
Na sasa hivi hata kama umempokea Roho Mtakatifu,
he is going to try, or he is going to make you to be turned there to what you, as you were doing before.
yaani yeye atakugeuza ili wewe uangalie vile vitu zaidi kama ulivyokuwa unafanya zamani.
And maybe this week,
Na pengine wiki hii, yaani kutoka Jumapili iliyopita mpaka leo,
from last Sunday until today, maybe you didn't take the Bible to read
pengine haujachukua hata Biblia kusoma kama ulivyokuwa unafanya mwanzoni.
as you were doing before. You still have the oil.
Bado mafuta unayo.
We told you to keep anointing yourself.
Tulikwambia endelea kujitakasa nayo.
When the oil finish, you can bring back the bottle.
Mafuta yakiisha ile chupa irudishe.
But maybe you see the oil, but you don't give the attention for that anymore.
Lakini pengine wewe hayo mafuta yenyewe hata uzingatii tena.
So this is what God says here.
Na hichi ndicho ambacho Mungu amekisema hapa.
Because what can identify, what can a person look to To identify if they are from God or not from God.
Mtu anatakiwa aangalie nini ili apate kujijua kama yeye ni wa Mungu au sio.
So you are in the book of 1 Peter.
Sasa upo kwenye Petro wa kwanza.
The next book is 2 Peter.
Sasa kitabu kinachofuata ni Petro wa pili,
Then after that is 1 John.
alafu ndio inafuata Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza,
Open then 1 John in chapter 1. Chapter 3, sorry. 1 John chapter 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3.
And see what it is written here.
Ona ilivyoandikwa mstari wa 7 inasema,
On verse 7, it says, "Little children, let no one deceive you. He who practices righteousness is righteous, just as he is righteous."
Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki ana haki kama yeye alivyo na haki.
He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Now you understand why the devil wants you to be distracted.
Kwa hiyo sasa unaelewa kwa nini shetani anataka uvurugike.
If you get distracted,
Sasa kama wewe ukivurugika, kwa hiyo utajikuta unaishia kufanya nini?
you are going to do what? You are going to sin.
Utaenda kutenda dhambi, na ukitenda dhambi wewe unakuwa ni nani sasa?
And when you sin, you become what? Are you here, people?
Jamani, mpo kanisani?
Are you awakened?
Mko macho?
So let's speak.
Hebu tuongee pamoja pamoja. Ukitenda dhambi unakuwa ni mtoto wa nani?
On verse